Tumekutana hapa kwa ajili kwanza ya kuwashukuru, lakini pili kupokea vifaa. Tunashukuru kwa sababu ya mambo mazuri na makubwa ambayo mmeendelea kutufanyia ofisi ya Waziri Mkuu, lakini tunashukuru zaidi na kipekee kwa tukio hili la leo ambapo mmeweza kutununulia drones hizi mbili, lakini vile vile na kompyuta, na tunafurahi leo tunajiunga moja kwa moja na wenzetu wa Dar. Kwa hiyo mtaona pengine ikitokea labda maafa yametokea wilaya fulani, tunaweza kufanya kikao kama hiki tukajua progress wanaendelea vipi. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwa niaba ya serikali chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tunashukuru sana kwa sapoti hii kubwa ambayo mmetupa, ambayo kwa kweli sio fedha ndogo, ni takriban milioni 102,741,000. Kwa kweli ni fedha nyingi sana, tunashukuru sana na ni mwanzo mzuri. Kwa niaba ya ofisi ya Waziri Mkuu nachukua fursa hii kukushukuru wewe binafsi Bi Sarah, umekuwa mwepesi tunapokuwa na wazo unalipokea, na hata ulipozungumza katika maelezo yako umeonyesha kwamba mnachukua idea za nchi kama hapa Tanzania vile ambavyo tulivyo navyo, priority areas of Tanzania, where are they? Then you integrate it into your strategy and plan. We really appreciate and thank you so much, Sarah, and your team in WFP. Ziko nchi zinakuja kujifunza pia hapa ndani ya ukanda wetu wa SADC na jumuiya mbalimbali. Wakija wakiona wataona kwamba Tanzania sisi tumepiga hatua, na niseme serikali yetu chini ya Mheshimiwa Rais, lakini kipekee ofisi ya Waziri Mkuu, ushirikiano uliopo kati yetu na WFP tutaendelea kuimarisha.
I wanted to recognize the great partnership that we have with the government of Tanzania. It is a long-standing partnership, and it's a partnership that we at the World Food Programme value very much. We have started last month our new country strategy plan. It's a 5-year plan. It's from July 2022 to June 2027. And within this plan, the major strategic shift that we have included is our increased focus on the needs of Tanzania and Tanzanians, in addition, of course, to the support that we have been supporting, we have been providing to the refugee operation. So there is an increased investment, or future investment, of course, since the CSP has just started, in development, national priorities and development activities of the government. So within that, it means that we will be investing more when it comes to agriculture, education, and one of the area is disaster preparedness and response. You know that WFP globally, not only here in Tanzania, one of the strengths of WFP is disaster preparedness and response. Usually WFP is one of the first responders when an emergency strikes. So we have dedicated an activity just for emergency preparedness and response in our new country strategic plan. And of course, within that framework, this is one of what we have been doing and why we are here today is to do that.